Masuala ya maafa na majanga mimi na uzoefu nao mkubwa sana. Lakini kabla ya kuendelea kuzungumza, nitaka niseme kwanza tuwape pole walioumia, tuwatakie wapone haraka, hasa wale waliookolewa wamshukuru Mwenyezi Mungu. Pia kwa wale ambao wamefariki, basi Mwenyezi Mungu aziweke mahali pema roho zao. Amin. Cha msingi ni kwamba mimi na taasisi inaitwa Sukos Kova Foundation, kama unavyoona hapa, tunashughulika na maafa na majanga. Tumekuja hapa kuungana na jitihada za serikali, ambapo wako hapa majeshi aina mbalimbali, ukianzia kwanza na wakuu wa mikoa, mawaziri, mkuu wa mkoa mwenyewe, ma-DC na watu wengine. Pia majeshi mbalimbali, jeshi la wananchi, polisi, fire na JKT na wengine wote wamekuja hapa. Hii ni jambo ambalo linaonekana dunia nzima sasa hivi, kila mtu anaangalia hilo. Lakini mimi kwa uzoefu wangu naridhishwa sana na mfumo na taratibu zinazoendelea katika uokoaji. Na ukitaka kujua kama uokoaji unaenda vizuri, utaona kwamba kuna watu wanatoka shimoni wakiwa hai, wengi wanatoka nje kwenda kufanya matibabu. Hii ni dalili kwamba uokoaji unakuwa coordinated vizuri. Kwa hiyo naisifu sana serikali ya Tanzania kupitia kwa ikiongozwa na Mama Samia Suluhu Hassan ambaye ni rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania na jemedari mkuu. Kusema kweli, kazi inayofanyika hapa sio ya utani, ni kazi nzuri kabisa. Dunia nzima inaangalia tunakosea wapi, na mimi nilikuwa naangalia tumekosea wapi. Lakini mimi nimekuja hapa pia nikaona kuja tu kushiriki kuleta timu yangu haitoshi. Nimeona pia nije nilete misaada mbalimbali, maji, makofia, ma helmet na vitu mbalimbali, hizi gloves na nini nimeleta kama taasisi yangu. Na sasa hivi tena naenda kuongeza vingine, baada ya mpaka jioni nitakuwa nimeshaleta vingine. Kwa hiyo naomba wananchi au wafanyabiashara na watu wengine nao washiriki katika tukio hili, waje hapa watoe misaada, waonyeshe uzalendo wao, sio kukaa tu unaangalia TV alafu ndio umeridhika. Hapana, au unakosoa. Kipindi hiki sio cha kukosoana, sio cha kulaumiana, ni kipindi cha kusaidiana. Kwa hiyo tunaamini kwamba kazi inaenda vizuri. Wakati mimi naongea na mkuu wa mkoa pale, natoa hizo vifaa, akapiga mama mmoja simu kutoka chini, anasema tuko karibu 10 hapa. Yeye anatoka Mbagala kule, unaona eh? Tukatoka hapa na mkuu wa mkoa ameenda kuwaonyesha vijana, wameteremka tena chini kwenda kufuatilia. Kwa hiyo tunawapongeza pia wale waokoaji wenyewe kwa kazi nzuri wanaofanya, kwa sababu nao pia wana risk maisha yao, wanajitolea muhanga. Lakini hivi ndio inavyotakiwa kwa Tanzania, tuende kushirikiana. Na kwa nyinyi wanahabari, safari well done, mmefanya kazi nzuri. Yaani kusema kweli, ndio maana watu wengi sana hawaji hapa, kwa sababu habari zote zinavyoendelea wanaziona. Mimi nasema wasije sana, lakini watume mizigo hapa. Nawashukuru sana.